Nitakuonyesha. Wewe unajua, unawajua sana wanaume. Kesho wae kazini.
Sawa.
Vipi hapa?
Safi tu dada. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Ha, kulikoni leo? Mbona hujaonekana ofisini? Na tukikupigia simu yako haipatikani. Ulipatwa na nini?
Nilikuwa najisikia vibaya dada.
Sema ukweli, acha uongo.
Sasa mdogo wangu, kama ungekuwa unajisikia vibaya, ungeomba hata simu kwa jirani utujulishe wenzio, ili tujue huko ofisini tunafanya nini. Mbona ofisini unajua tuko watatu. Sasa leo wewe hujaja, tumebaki wawili. Na pale unajua biashara ishakuwa kubwa. Eh? Umetuacha wenyewe wawili. Tumepata shida. Japo tumemaliza lakini shida shida hivyo hivyo. Ungetaarifu tu mapema mdogo wangu. Sawa?
Dada, simu yangu iliisha chaji. Nilipeleka kwa jirani. Sasa kule kwa jirani baadaye nilivyoenda kuifuata, jirani akaniambia kwamba umeme ulikuwa umekatika. Nisamee dada.
Sawa. Basi siku nyingine huwa unatujulisha mapema. Omba hata simu kwa jirani utujulishe ili tukae tunajua. Maana kama leo tumepata shida kweli na wateja. Wateja leo walikuwa wengi sana. Afu tuko wawili. Japo tumemaliza lakini kishida shida sana. Sawa mdogo wangu.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Kesho si unakuja?
Ndio.
Basi jitahidi kuwahi.
Sawa dada.
Haya. Ulikuwa unaingia au unatoka?
Amna dada, nimekaa sana ndani huko na Skola, tumeangalia sana movie. Hivyo basi acha niende nyumbani.
Ah, kumbe ulikuja muda mrefu. Okay, poa. Kesho basi uwahi.
Sawa. Bye jamani eh.
Haya.
Karibu Malkia wangu. Karibu. Ah. Vipi Malkia? Mbona kama uko sawa? Kuna nini kwani?
Hivi Karis, unanichukuliaje kwanza? Unanichukuliaje? Au wewe unajiona yani kwamba ni wewe ni bonge ya mwanaume, yani unajionaje kwanza yani? Nakuuliza wewe.
Tusa. Hebu jaribu kuwa na chembe hata ya kiasi. Mtoka huko from nowhere, umefika na gonga. Umefika mpaka hapa. Unaanza kubwata maneno. Mimi nitegemea utafika hapa utanisalimia Karisi, mambo vipi, umeshindaje, habari yako? Nini shida? Mbona kwa mama yangu umebadilika sana? Huyu ndo Tusa nakufahamu mimi au mwingine?
Unajifanya kama hujui eh? Unajifanya kama hujui? Nataka nijue leo. Skola nani yako?
Skora. Unamzungumzia Skora yupi?
Skola naifanya naye kazi.
Wewe Tusa, hilo limekufanya uingie bila hata salamu?
Hilo sio la kuuliza. Mimi nataka kujua huyo Skola ni nani yako?
Okay. Mimi ni mteja wa Skola wa supu. Hilo tu ndo nalofahamu. Je, kuna lingine zaidi ya hilo?
Hapana. Kwa sababu kama unakumbuka ile siku, kuna siku hapa Skola alikuja aligonga, alikuwa ametuletea supu. Ile siku nilishindwa tu kukwambia. Ile ukweli ni kwamba siku zile mimi Skola alinionya, aliniambia niachane na wewe. Haya, tuachane na hiyo siku. Leo pia, yani hivi unavyoniona nimetokea kule juu kwa dada. Nimefika kule juu kabla hata sijakutana na dada, anashangaa Skola anatoka anaanza mimi kunitolea maneno. Yaani kwanza vitu anavyoongea mimi naona ni vile vile bado tu anaendelea kuniambia kwamba niachane na wewe. Mimi nataka uniambie ukweli bwana.
Okay, sawa. Kwani Skola mwenyewe binafsi amesema mimi nani yake?
Hajaniambia chochote, ila anakazana tu niachane na wewe.
Okay. Nitakwambia ukweli mama. Sogea basi. Sogea basi. Nitakwambia ukweli. Nitakwambia kila kitu. Sawa. Ukweli ni kwamba ni kweli kabisa Skola amesha kumtongoza. Lakini siku niliyomtongoza Skola alinikatalia katu katu. Na sio kunikatalia tu, anatupia na maneno machafu ambao kwangu ilikuwa kama jeraha ndani ya moyo wangu. Kwa ukweli ni kwamba Skola sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano na sio mpenzi wangu. Niamini mimi. Tusa, mimi nakupenda wewe. Tusa, mimi ndo nimekuchagua wewe. Nimekuchagua wewe Tusa, sijashauriwa na mtu yoyote. Sijaambiwa na mtu aina yoyote. Ni moyo wangu ndio umekuchagua wewe.
Kweli unanipenda?
Nakupenda sana. Tazama sasa hivi. Penzi zuri kama anachonua kwenye bustani. Kama napiwa kiubai cha asubuhi cha alfajiri saa 12. Unaonaje wewe?
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ondoa hofu.
Ndugu zangu, kumbe hii kazi ina changamoto kiasi hichi. Nimepeleka chakula kwa mafundi kule. Sio kaniambia baadaye. Nimeenda baadaye. Wananiambia baadaye. Basi baadaye nikija, nani nimkute bosi wenu? Hawajuani. Kumbe ndugu zangu mna changamoto kiasi hicho. Poleni.
Pole.
Hatari. Sasa kwa sababu chakula kimeisha, mbaki sahani moja. Ngoja niende kwa mzee Hamisi nikachukue oda ya kesho. Ni hapo endeleeni kupeleka, mmoja apeleke chakula kwanza yule kaka wa supu 2000. Maana kapiga simu muda mrefu apeleke chakula. Sawa. Na nikirudi kuta vyombo vishaoshwa.
Unaenda wapi? Wewe dada, mbona una shobo sana wewe? Alafu nisikilize. Na kuonya tena. Siku nikikuta unagonga kwenye lile geti la yule kaka. Wewe. Nikakuta umepeleka hivyo vifungu vyako vimatako vyako kama fungu za mbilimbi. Nitakuonyesha. Katenge pale.
Hey.
Wapi mama?
Si nimekuletea chakula?
Hivi aliyesema kwamba siku nikiona miguu yake imekanyaga nyumbani kwangu nimuite mbwa, si ulikuwa ni wewe? Au sasa hivi umekuwa ni mbwa ambaye hana mkia mamangu?
Hapana Karisi, mimi naomba unisamehe. Tena naomba unisamehe sana. Na nilivyoongea siku zile sikuwa namaanisha, lakini mimi ni mwanamke na nilitumia maneno yale ili tu kukukataa kwa pale, lakini sikuwa na maana hiyo. Na huenda kati yangu mimi na aliyeanza kumpenda mwenzie ilikuwa ni mimi, ila kwa tamaduni za Kiafrika siwezi kukufuata na kukuambia kuwa nakupenda, na siwezi kunitongoza mara moja nikakubali. Kwa naomba uniwe radhi.
Hivi hayo maneno ambayo unayazungumza ni kwa sababu upo kibiashara zaidi au yanatoka moyoni? Maana unanichanganya.
Hapana Karisi, hata macho yako yanaona na yanatambua ninachokifanya, kwa sababu nakupenda.
Okay. Sasa naomba unisikilize. Unajua mimi sipendi kulia vitu mara mbili. Huu mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Kama ulivyozungumza kwenye kauli yako ya nyuma, hutokuja kukanyaga tena kwangu, na kuamuru leo iwe marufuku. Sasa endapo nitakapokuona kwangu, utajua mimi ni nani. Upe chakula hapo ondoka. Wewe kama chakula uondoke vipi? Ndipo mniwekea hata sumu kwenye chakula. Hapo fresh. Dada, umetumwa kwangu eti? Mpaka mtu akupige, akuumize utafutie kesi, si ndio hivyo?
Sikiliza Karisi, najua umenichukia, hunitaki, lakini nataka nikwambie kwamba Tusa sio mwanamke sahihi kwako, kwa sababu kwanza humjui, umekurupuka kuwa naye, hakufai. Kwa ushauri wangu ni bora uwe na mimi kuliko kuwa na mwanamke ambaye humjui.
Bora. Usichokijua, Tusa ni mwanamke ambaye nampenda kupita maelezo. Nampenda kuliko wanawake wote. Na swala mimi kuwa na wewe, hilo swala sahau. Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao wameonyesha dharau, kiburi hicho kithiri. Nafumba nikifumbua, naomba utoke nje.
Kwa hiyo Tusu unajiona mjanja sana. Unajiona wewe ndo dada wa kisasa, dada wa kimjini. Kwa hiyo unafurahia sasa, si ndio? Mimi ninavyorudi nina jazba, Na hasira, najibiwa jibiwa vibaya. Wewe maisha yako furaha, burudani. Alafu mwenyewe unajiona mpole kwa upole gani ulionao? Alafu sasa nisikilize. Na kuonya tu na nakuhakikishia yule mwanaume kwangu atarudi. Kivyo vyote vile kwangu atarudi. Wewe mchukue kwa sasa hivi, lakini nina uhakika atarudi na nitakuonyeshea. Hata mimi pia nginja nginja za mjini naziweza. Sio kwamba sijui, nimekaa tu hapa kama boya, lakini kwenye anga zangu mtu hapitagi ovyo. Unanielewa? Mwanaume atarudi kwangu. Wajikute Superman.
Hivi nyewe dogo zangu, mna akili kweli nyie? Yaani mmekaa hapo mnagombania mwanaume. Eh? Mmekuja kufanya kazi, mmekuja kugombania wanaume. Na nilishawaambia mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Leo hii mmekaa mnagombania mwanaume hivi kweli? Akili zenu za kufanya kazi kweli nyie? Umetoka kijijini umekuja kuomba kazi huku. Leo hii unagombania wanaume. Na wewe mdogo wangu, nilishakuelekeza. Ukichanganya mapenzi na kazi, kimoja kitakuacha. Unakuja kufanya kazi kuja kugombania wanaume. Naongea na nyie. Hivi mmekaa mnagombania wanaume nyie. Hapo tunakuja kufanya kazi. Tunakuja kugombania wanaume. Mapenzi huko sio hapa kazini. Mimi mnanielewa? Nimewaita tufanye kazi. Nimeongeza wafanya kazi, bado kumbe nimeongeza matatizo. Eh? Mnacheza na kazi, si ndio? Mnacheza na kazi. Tumekuja kufanya kazi. Wewe kila siku naimba na wewe. Wewe umetoka kijijini. Si ndio Mbeya, si ndio wapi? Umekuja kuomba kazi kwangu. Alafu unaita ujinga. Juzi juzi tu hapo unaleta masuala ya mapenzi. Wewe mdogo wangu, umetoka kijijini kuja kufanya kazi hapa. Ulikuja unalia hapa. Ukakaa vizuri, tumefanya kazi vizuri, kaja huyo ameanza kugombania wanaume. Sitaki kazi hiyo. Ujinga sitaki. Na wewe muda wote unaosha vyombo tu hapa. Na ushapeleka chakula huko. Pumbavu zenu nyie. Vyombo vingine ndani tufunge tuondoke.
Hivi Tusa, wewe umepatwa na nini? Mbona sikuelewi siku hizi?
Sasa unielewe nini tena baby?
Hivi unawezaje kufanya kazi bila kunishirikisha mimi?
Nisamehe baby. Lakini hata hivyo nilifanya tu kwa ajili ya kuanza kujisaidia mimi mwenyewe mambo yangu. Si unajua kuna muda unakuta nakosa hadi hela ya mafuta.
Eti hela ya mafuta? Sasa wewe, yaani mtaa mzima umekosa kazi za kufanya hadi wafanye kazi mgawani? Eh? Tena mgawa wenyewe ule wanavaa nguo nusu uchi. Hebu angalia ulivyovaa. Sasa mavazi gani hayo umevaa? Hivi kweli hivi? Unaweza kwenda hata mbele ya mzazi wako kweli umevaa hivi?
Lakini hata wewe vua hiki, sasa hichi kina kitambaa cha nini sasa jamani?
Hebu nisikie basi. Mimi binafsi sijapenda hii kazi unaofanya. Hebu niambie unaiacha lini?
Nitaacha baby.
So utaacha. Mimi nataka uniambie hapa hapa. Asitaacha, utaacha lini?
Nitaacha mpenzi wangu bwana, usijali.
Okay, poa. Kwa vipi? Mtaani leo unakuja?
Wewe tena, nakuja baby.
Kweli?
Ya, nakuja.
Leo usipokuja leo, yaani ni kesi.